Fedha hizo zimepatikana baada ya vikundi hivyo vya mazoezi kufanya matembezi kuanzia Kisonge hadi viwanja vya Mau na kufanya mazoezi pamoja na harambee itakayosaidia kupata huduma wanachama wao katika mwezi wa Ramadhan. Mwenyekiti wa Zabesa Said Suleiman Saidi akiongoza harambee hiyo amesema Zoni A imefanya jambo kubwa katika kuimarisha michezo, afya na utu, hasa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Napenda kuipongeza zoni kama zoni, ikiwa na mimi ni mmoja wa watu wa zoni hii A, kwa kubuni jambo zuri kama hili la kuweza kuona kuwa kuna watu ambao wana mahitaji katika jamii na kuona kuwa tunawachangia ili kuweza kukidhi baadhi ya mahitaji yao, hasa katika mwezi mtukufu unaokuja hapo karibuni wa Ramadhani. Hii ni fadhila kubwa sana kwetu sisi, lakini hatutaraji vile vile ujira kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu kasisitiza jambo hili la kusaidiana na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Akitaja lengo la harambee na mazoezi, mwenyekiti Zoni A Dr. Hamis Mohamed Saidi amesema kuwa kusaidia watu wenye uhitaji ni jambo ambalo kila mwaka hufanyika na kuwapa nguvu wanachama wao.
Jitihada na mashirikiano kuona kwamba jambo letu linaendelea kufanikiwa. Hii ni mara ya tatu. Mara ya kwanza tulifanya ndani ya mwezi wa tatu 2022, tukaja mara ya pili mwezi wa tatu tarehe 19 2023, na leo tuko tarehe 10 mwezi wa tatu 2024. Ni kuonesha kwamba tunaweza na mafanikio yapo. Lengo kuu la leo katika hafla yetu hii ambayo tumeiandaa ni kwamba inapofika ndani ya kipindi hichi huwa Zoni A tunafanya mazoezi ya pamoja, lakini lengo kuu ni kuweza kufanikisha kuwachangia mayatima na wale wasiojiweza kutoka katika jamii yetu. Wanamichezo katika sekta hii ya michezo huwa inaunganisha watu wengi sana bila kujali umri, tofauti zetu, bali tunachosimamisha huwa ni upendo na mashirikiano, na ndio maana leo tumefikia hapa na tumeweza kufanikiwa kwa hali ya juu.
Matembezi na mazoezi ya Zoni A yalijumuisha vilabu zaidi ya 15. Mimi ni Ali Rashid Pizarro, ZBC.